Ni mengi huwa tunayasikia kutoka kwa Zuchu, yani kwenye suala la majibu tu Zuchu huwa anayatoa majibu, yani siku tu akiamka hivyo anavyoamka ama akiamua kuwajibu watu huwa anajibu, huenda direct au indirect, lakini kuna kitu tu ambacho lazima tu atakijibu. Lakini kuhusiana na swala la yeye kuolewa na Diamond Platnumz, kupewa talaka tatu ama kuachika ama kutokuishi pamoja na Diamond, pamoja na swala la ujauzito, ni vitu ambavyo hatujawahi kumsikia mwenyewe akivijibu, licha ya kwamba ni vitu ambavyo vipo kwenye mitandao ya kijamii. Mara tu baada ya kusikika kwamba Diamond Platnumz amemuoa Zuchu, yani baada ya Diamond mwenyewe kutangaza, tuliona watu wengi sana wamezungumza, akiwemo Mange Kimambi akasema okay, Diamond ameweza, ni kweli alioa, lakini amempa talaka tatu. Yaani ndani ya wiki sijui nini alizungumza hivyo kwamba ameshapewa talaka tatu, Zuchu ameachika. Yes, na ndio maana Diamond akaandika kwamba niliwahi kuoa ila nitakuja kuwaeleza. Sasa watu wengi wakawa wanajiuliza kama talaka tatu mbona bado Zuchu alikuwa anaendelea kuwa karibu na Diamond, unaelewa? Na sasa hivi status imebadilika, Zuchu tena hamuiti Diamond Platnumz mpenzi ama bosi ama kaka, anamuita mume wangu. Yaani anapomzungumzia tu Diamond kama hajamuita yani tele ruhi ruhi, sasa hivi imepungua sana. Yaani anakuwa tu anamuita mume wangu. Lakini pia kuhusiana na swala la mimba ni mara nyingi sana kusogezea story hapa, unaelewa, na kuambia ama nakuletea vile ambavyo watu wamekuwa wakimuhisi Zuchu kwamba ni mjamzito kutokana na muonekano wake. Unajua ananawiri, Zuchu kuna namna ananenepa nenepa, lakini pia ukitazama tumboni pale hatujamzoea Zuchu kumuona mtu wa vitambi. Yaani hata kitambi kikiwa kidogo tu, yani Zuchu anakimbilia gym nini, lakini sasa hivi kuna nguo akizivaa unaona kabisa kuna shida. Sasa tunajiuliza, ndio matunda ya ndoa tayari ama ndio matokeo ya ndoa ama ni kunawiri tu kwa sababu tayari Zuchu ameonekana kuwa ni mtu mwenye furaha sana kwa sasa mara baada alivyopata ndoa. Unajua yani moyo wako ukiwa unakihitaji kitu usipokipata moyo unakuwa unaugua sana, lakini once unapokipata tu kuna namna yani unajisikia, yani kuna vitu vinabadilika moyoni, mwilini, yani ile hali ya kuridhika, unaelewa, kwa unakuwa una mabadiliko fulani. Sasa Zuchu bana amepata kuyajibu maswali hayo yote kwenye moja ya interview yake ya siku za hivi karibuni mara baada ya kutangazwa kuwa brand ambassador wa African Stars, yani nywele fulani hivi ambazo sasa hivi Zuchu anazi yani tuseme ni brand ambassador, unaelewa. Sasa ni kama balozi wa hizo nywele. Sasa amepata kuzungumzia vitu vingi sana siku ile alivyokuwa anazungumza na waandishi wa habari, kwa sababu unajua ukimpata mtu ambaye unamhitaji basi siku ukimpata kuna baadhi ya vitu vingi sana utatamani kuvijua kutoka kwake ama kufanya naye. Kwa hiyo maswali mengi sana Zuchu aliweza kuyajibu, mojawapo ila kuhusiana na ujauzito. Unaona pale alipoulizwa kwamba watu wanahisi kwamba wewe ni mjamzito na mambo mengine kama hayo, Zuchu akasema jamani, mimi sio mjamzito. Yes, mimi yani tuseme kama ni swala la ujauzito, yani mimba haifichiki. Yes, yani mimba haifichiki. Kwa hiyo kama ipo basi mtakuja tu kuona kwamba mimi ni mjamzito. Lakini pia akaulizwa kuhusiana na yeye kupewa taraka. Yes, akaulizwa kuhusiana na yeye kupewa taraka. Zuchu akajibu kwamba mimi ninachokijua nimefanya nini, nimeolewa. Ninachokijua nimeolewa na naishi vizuri sana na mume wangu. Kama ni issue za taraka, mume wangu siku atakapopata nafasi ya kuongea basi yeye ndo mumuulize hilo swali, kwa sababu yeye ndo mtoaji taraka. Tunaelewa mtoaji taraka huwa ni mwanaume. Kwa hiyo yeye ndo mtoaji taraka. Kwa hiyo siku basi muje mumuulize yeye kama yeye kwamba ni kweli alinipa taraka au vipi, ila ninachojua mimi nimeolewa na ninaishi vizuri na mume wangu. Zuchu anakuambia ninalala naye naamka naye, yani pika pakua. Kwa wale ambao walikuwa wakijiuliza kwamba Zuchu vipi jamani, unaishi na Diamond ama vipi? Zuchu na Diamond wanaishi nyumba moja. Ndio maana hata kwenye post za hivi karibuni Zuchu muone akiposti akiwa kwake. Zuchu unajua ana kwake. Sasa sielewi kama pale sasa hivi amemwachia mama yake ama ndugu zake, kwa sababu alikuwa akiishi na ndugu zake pamoja na mama yake sometimes. Kwa hiyo hatuwezi kuelewa, lakini ndoa huwa inabadilisha vitu vingi. Once unapoolewa basi inabidi uende kwa mume. Yes, kwa hiyo Zuchu anakuambia kwamba yeye anachokijua na ameolewa na anaishi vizuri na mume wake, hawajawahi kuwa na utofauti, ni wanazidi kupendana hivyo, wanaishi maisha ya undoa. Kwa wanalala wote, wanaamka wote. Watu wakasema du, ama kweli. Haya, wengi sana waliweza kucomment kuhusiana na hili. Huyu anasema hata mumeo yupo proud na wewe, hongera sana. Lakini mwingine alicomment akasema na ndugu wa mume, je, unaishi nao vizuri? Yani watu tu kutakataka tu maswali ya kumchokoza Zuchu, kwa kauliza kama huyo unaishi naye vizuri mume, je, na mume ndugu wa mume unaishi nao vizuri? Akajiuliza, unaona. Lakini mwingine alicomment akasema wifi, unaona, yani wifi ama waifu. Mwingine alicomment akasema is he proud of you, yani kwamba yeye Diamond Platnumz yuko Proud of you jamani. Tunamuona Diamond pia hata kwenye interview zake haachi kumtaja Zuchu kama mke wake, haachi kumuongelea Zuchu kwa mazuri, kuonyesha namna ambavyo anasapotiana ama kupendana vizuri. Lakini mwingine alicomment akasema la protect your marriage, yani kwamba Mungu ailinde ndoa yako. Lakini mwingine alicomment akasema kwamba unachojua wewe Azifu mume wa mchongo, umelilia kuolewa, haya sasa ndoa haieleweki. Uliona wapi mtu anaolewa kisirisiri, unafichwa why? Wenzao wanaolewa mchana kweupe, wewe ndoa yako inafanywa kuwa fumbo. Unaona? Na mwingine alikuja kucomment hivi anasema unachojua wewe Azifu mume wa mchongo, unaona kwamba umelilia kuolewa, sawa umeolewa, lakini ndoa haieleweki. Yaani matarajio ya wengi, unajua kwamba Diamond akija kuoa basi haitokuwa vile, lakini ndio imekuja kutokea vile. Kwa hiyo watu wengi sana wakifikiria namna ambavyo ndoa ya Zuchu na Diamond ilivyokuwa, wanahisi kabisa kwamba kuna kitu. Alafu juzi kati tu Diamond hapa alivyosema kwamba mimi ndoa yangu mama alikuwa hajui, yani kwamba nimekaa tu nikafikiria kwamba yani natakiwa nioe, yani napaswa kuoa, na kwa kuwa ndoa zetu sisi za kiivo za dini nini hakuna mambo mengi sana, yani akaamua tu kwenda kuoa, hata mama alikuwa hajui. Kwa sasa hivi ndo anamuweka sawa mama, au mara baada ya kunanilia hapo ndo akampigia simu kusema kwamba mama nimeoa, mama alishtuka. Kwa hiyo hilo jambo pia limejenga picha tofauti kwa watu, yani kwamba inakuwaje unaoa alafu mama hajui nini, unaelewa. Mwingine alicomment hapa, amecomment akasema wewe zidi kulia kwiku usiku na mchana, unatudanganya, unaitana hani ndio uitwe queen wa watu, that is not happiness at all. Kwa hiyo wengi sana waliweza kucomment hapo, lakini by the way Zuchu ameweka wazi kwamba yeye kama ni mjamzito basi kweli tutakuja kuona, kwa sababu unajua mimba haifichiki kama pembe la ng'ombe. Kwa hiyo hivyo. Lakini mwingine hilo akazungumzia kuhusiana na taraka, akasema haikuwahi kutarakiwa, ni mtu ambaye hivyo. Kwa hiyo kama alishawahi kutarakiwa kwa kuwa mume ndo mtoa taraka siku, basi aulizwe Diamond ndo ajibu kwamba kama kweli alimtaraka Zuchu ama ni vipi. Lakini anachokijua yeye ameolewa, good enough ni wanaishi vizuri na mume wake na wanalala wote, wanaamka wote, yani ule kwa msisitizo mjue kabisa kwamba ndoa yake ipo huru. Huyu amecomment akasema umejibu vema wewe mke halali wa Nasibu. Mwingine alicomment akasema watu sasa hivi tunaipambania nchi, wengine wanapambania kupeleka away. Mwingine alicomment akasema cha muhimu ni ndoa halali na unafurahia ndoa yako. Unaona. Mwingine alicomment akasema ndoa ya kificho haina hata radha. Huwa anasema mume wangu away. Ona. Mwingine alicomment akasema mnaelewa neno mume, cha muhimu ndoa, ndoto za kuwa mke tayari imeisha hiyo. Kwa hiyo wengi walikuja kucomment kwa namna hiyo. Anyway, huyu ni Zuchu. Mtazamo wako ni upi mara baada ya kuyatoa hayo majibu? Utadrop hapo, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kufuatilia hii Marjo.